اللهم يا من على العرش استوى،
Ewe Mungu wetu uliyetawala juu ya kiti chako cha enzi,
يا من خلق فسوى،
ewe uliyeumba kila kitu na ukakifanya kuwa sawa,
وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
ewe uliyekadiria kila kitu jambo lake na ukakiongoza, na ukakipa kila kitu umbo lake, kisha ukakiongoza kufuata kinachoafikiana na umbo lake.
يا من أضحك وأبكى،
Ewe unayeleta ya kufurahisha na ya kuchukiza,
وأمات وأحيا،
ewe unayefisha na kuhuisha,
وأسعد وأشقى.
ewe unayewafanya baadhi ya waja.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Anapa Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao katika wakati ndio upita umri wa mwanadamu, saa 1 mpaka saa 3 umri wa mwanadamu ndio unapungua. Kila mnapobadili karatasi za kalenda, tizameni kama umri wetu unaenda unapungua. Alafu Waislamu tatizo, tumeshawatolea hutuba na hutuba wasikii. Unaelewa kwamba tarehe inapobanduliwa ya kalenda, Sheikh Yusuf ndio umri wako na unapungua tu. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Islamu wa Buyenzi kwa kweli tunasikitika sana.
Kikao chetu kina matunda makubwa sana. Tumempata mwanadada ambaye kupitia vikao kama hivi insha Allahu taala ameamua kusilimu yani. Na zamani alikuwa anaitwa nani?
Alice.
Zamani alikuwa anaitwa Alisi. Alikuwa Alisi. Alikuwa anaingilia kanisa gani?
Kuvivante.
Alikuwa anaingilia kanisa Kuivante. Ivante? Vivante. Sawa. Na uko darasa la ngapi?
La tisa.
Yuko darasa la 9. Hivi baba yako, mama yako na familia yako ni Waislamu?
Hapana, ni Wakristo.
Na kitu gani ambacho kimekufanya kuwa Muislamu haswa?
Kuna maswali fulani nilikuwa napenda kuhoji warafiki zangu kutokana na dini lao na dini langu, lakini nimegundua ukweli kati kwamba benye niko emo sio vizuri. Nikaamua nibadilishe dini kwa sababu nilikuwa nauliza maswali wananiambia, nishajua sasa ukweli, ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Allahu musta'an. Ambao hawajasikia, anasema kwamba kuna baadhi ya maulizo alikuwa anauliza jamaa zake, sawa? Alafu akiuliza analinganisha baina ya dini yake na dini ya Uislamu. Sawa na muda amebainikiwa kwamba kumbe alikuwa katika upotovu, ndio ikamlazimu aingie ndani ya Uislamu. Hivi kweli kuna mtu alikulazimisha by force eti silimu tu ama ni ulijisikia sasa uliona mwanga na nuru ndio ukasilimu?
Nilipenda kwanza, hata kama zamani mama alikuwa ananikatalia kuvaa michitandio, nilikuwa naipenda na kuvaa nguo ndefu. Nyuma nilimuonesha kama navipenda. Nikawa siendi kanisa kuomba, nikawa nabaki nyumbani. Nyuma kanambia kila mtu na dini lake, kila mtu na moyo wake, fanya hiyo unataka. Lakini mimi sikuuzii nguo. Asante. Mimi sikuuzii nguo wala nini. Chenye nakupa tu ni kuruhusu kufanya chenye unataka. Ikabidi nimfuate mama mmoja tulikuwa tunaishi naye kusisi, ndo amenileta hapa na amenikubalia na ameniambia kama atanifundisha kila kitu.
Unasikia dada alikuwa ni Mkristo lakini alikuwa anapenda Mkristo, lakini amegundua kwamba Uislamu wana sifa ya kujihifadhi. Alianza kujihifadhi kabla hajawa Muislamu, sawa? Lakini ni jambo la kusikitisha kuona binti wa Kiislamu avae mavazi ya maajabu kabisa. Sasa baada ya kusilimu, jina lako nani hivi, jina ya Kiislamu?
Lailati.
Jina lake mashaallah tabarakallah anaitwa Lailati hivi sasa insha Allah taala. Sawa? Kwa hiyo Lailati anaishi mfamilia ya Kikristo, baba mama wote ni wa Kristo isipokuwa yeye peke yake, na anasoma yuko darasa la 9, anapenda Uislamu insha Allah taala. Tumtizame. Sawa?
Alikuja kuiweka wazi sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja kuiweka wazi Qur'ani. Alikuwa na wanafunzi wake ambao yeye kawafunza hiyo Qur'ani. Na sisi ni jukumu letu Kuisoma Qur'ani na suna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kupitia fahamu ya masalaf saleh, kupitia fahamu ya watu wema waliotutangulia.
Ni Waislamu, ni dunia. Mungu kisha zungumza, wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, haikuwa maisha ya dunia ila uongo tu, wala hakuna ukweli. Ni mfalme sasa anakaa anamwambia waziri wake, mimi naona nataka kufa, muda wangu wa kuishi umekwisha, muda wa dunia umekwisha. Waziri sikiliza, mimi nataka nikupe wewe, utachukua kiti changu na wewe ndio utatawala dunia, wewe ndio utakuwa fasi yangu, lakini nataka unijibu maulizo yangu matatu, maulizo matatu tu unipe majibu. Ukinipa majibu basi nitakuwa nimemaliza waziri, nitakupa fasi yangu. Alitabasamu waziri, ana hamu ya kuelewa maulizo hayo. Mfalme akamwambia, ulizo langu la kwanza ninataka unambie ukweli. Ukweli, hakuna ukweli zaidi ya huyo, huyo ndio ukweli, na kila mtu anakubali ni ukweli.
Min zawali ni'matik, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kuondokewa na neema. Ina maana kuwa na amani ni nini? Ni neema, na mfumo wa maisha kuwa bora, kunyoka ni neema. Kisha akasema watahawuli afiyatik, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kubadilikiwa na afya. Kisha akasema Mtume wafujaata niqmatik, wafujaati niqmatik, Mtume najikinga kwako na Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kupigwa na mtihani, surprise ya mtihani, yani mtihani wa ghafla. Na neno mtihani ni jambo likubwa sana. Mungu alileta neno mtihani katika Qur'ani akalitaja kuwa ni fitna.
Mwenyezi Mungu atuthibitishe tu kunako haki. Allah. Suratu Yunus aya ya 58. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hiyo ni Suratu Yunus. Sikiliza maana yake. Qul, sema, bifadlillah, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma zake, fabidhalika, kutokana na hayo, falyafrahu, na wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un, hayo ndiyo bora kuliko yale ambayo wanashughulika na kuyakusanya. Hiyo ndiyo Suratu Yunus. Jamani, hata mtu wa mtazamo wa haraka haraka umeona kuna kitu kusherekea uzao hapo, lakini tafsiri za kwao wao wenye kupenda jambo lao akavutia ngoma mtu upande wake na kusharehesha kuwa maulidi imezungumzwa hapa. Huyo labda angekuwa tegemeo kwao, lakini hata ukisoma vitabu vya Imamu Suyuti hajatafsiri hiyo tafsiri hiyo, akaokopa kabisa kwenda kuweka kinyume na alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajasema ya tafsiri. Vitabu vya tafsiri, qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Wakasema fadhila za Mwenyezi Mungu, wafasiri sasa wa Qur'an vigogo wakasema fadhila za Mwenyezi Mungu hapo alislamu, Uislamu, sio maulidi. Wa birahmatihi, na kwa rehma zake Mwenyezi Mungu. Akasema rahma almaqsuda, rahma inayokusudiwa alquranu, rehma ya kutuletea Qur'an. Fabidhalika, kutokana na Uislamu na hii katiba ambayo ni Qur'ani, falyafrahu, wale wenye hivyo vitu wafurahi. Kati ya maulidi kama huu, wajumbe wanakuja kutoka Zanzibar, shekhe, wanapokelewa Uvira kutoka Zanzibar, representant legal wa Komiza, manake kama Komibu hapa Burundi, kutoka Kinshasa wanakuja Uvira. Joto kweli, hapana mchezo. Wajumbe wanapokelewa, Kongo nzima inafurika Uvira. Ile barabara ya msikiti ile inafurika kuteremka chini kama unakwenda baharini, lami hapa, jukwaa limejengwa linajaa. Wakati wa madrasa Uvira ndio inategemewa na anayeongoza dufu Sheikh Narika na ubunifu wa kubuni maulidi na kuitunga. Hapa unaniona. Wafadhili wazee wangu ambao wananizunguka na kunishika mkono wote tayari wamekusha muitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako akina mzee Jumaine Kibiriti, Mungu amrehemu. Wakina mzee Manyema alikuwa taximan, taksi zingali za rangi ya njano, Mungu amrehemu. Wakina Haji Mchukiwa, sijui kama bado yupo hai, alikushaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wazee wakina marehemu mzee Mvano Lubangula, wale wazee ilikuwa ni timwe. Shekhe, maulidi labda bado siku tatu, Mimi nilikuwa nahamishwa nyumbani, nahifadhiwa mnyumba moja mwa hao wazee kunifuatilia afya yangu, manake nachukuliwa ni mchezaji wa kulipwa. Niko kambini shekhe, na kana naulizwa, shekhe, sauti vipi? Shekhe, uko tayari? Mwili uko sawa? Maana wajumbe wanafurika, wageni wako wanakuja. Amini usiamini shekhe, hizo ni habari, uliza kwa ule mji watakufahamisha watu wa hilo rika hilo. Yuko mtu ambaye ndio alikuwa bega langu la karibu, tuko naye madrasa, anaitwa Saidi, mtoto wa mzee Gandral. Amemaliza siku, alikuwa dereva wa mzee Mazee, wanakuja hapa pamoja. Yule tumeshiriki naye, yumo ndani sasa hivi mgonjwa, Mungu ampe shifa. Atakufahamisha mambo, anaeleza hakika. Shule inanitegemea, Uvira inanitegemea, nikiingia nyumba ya kila Muislamu nakirimiwa shekhe. Ameingia vedete, manake mtu sio wa kawaida ndani ya nyumba wakati kwa maulidi. Pana mchezo. Shekhe, nilikuwa nina uwezo wa kutoka barabara 19, 17 mpaka barabara ya 5 kupanda huyo mlima mwendo hapo, nimeshatunga kasida na nimekusha itungia mdundo wake, niko natembea barabarani, kasida imekamilika.
Asithubutu mmoja katika walimwengu akaja kumkuza zaidi ya cheo chake. Amezungumza maneno yako wazi, la tutruni, mimi naomba jamani msinikuzi kama jinsi walimkuza Isa ibn Maryam watu wake ambao ni wana wa Kristo, walimkuza. Sasa msinikuzi, mimi ni mja wa Mungu na kadhalika mtume wake. Yatosha hayo miyajue na miyatambue, yatosha hayo miyajue na miyatambue. Kwa maana hiyo, yoyote atakuja kumkuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtoa katika cheo chake cha kawaida akamweka katika cheo cha uungu au cheo kingine kikubwa zaidi ya kile ambacho Mungu alimpa, amedai ya kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijatimu bado.
Tunaye hapa ni Sheikh Muhammad Abu Turabi na ndugu yangu ambaye aliyoshirikiana naye sana na marhum Sheikh Yusuf Mahmudu katika vikao vingi na baadhi ya nadwa na katika madarasa yake tofauti. Hivyo inshallah tutapenda atueleze ingalau kwa uchache sana yale ambayo au gisi gani yeye anavyomjua Sheikh Yusuf Mahmudu kwa kifupi.
Kwa hiyo unwani ya mada ya Sheikhul Mashayikhi inasema hivi: je, kuna ushahidi wa mtu kutumia jini? Na ikiwa kwamba kuna ushahidi, basi leteni. Tutamkaribisha mwalimu wetu, shekhe wetu Yusuf Mahmud, fadal mashkuran.
Ahibau fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tayib. Waislamu, kabla sijaanza mada yangu na kufahamisheni kuhusu tokeo la kikao hichi cha leo, ni kwamba ni ahadi iliyopangwa tangu tarehe 4 huu mwezi tunao. Leo kushikamana na mwendo wangu, kauli zangu tele za Mtume, sunna. Alafu kuhusu maswahaba, Mungu ndiye amesema ndani ya Qur'an, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili lmuminin. Anasema Ibn Abbas, sabili lmuminin as-sahaba, akafuata njia isiyokuwa ya waaminifu, kwa sababu hao waaminifu waliifuata njia ya Mtume sawasawa kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume. Wallahi, nimeambiwa na mtu jahil kakusanya watu kwamba yeye ni amesomea takhsisi ya majini, alafu wale wanakaa pembeni wanakuwa wanamshabikia. Enyi Waislamu, tena wamevaa majilbabu. Na ambapo tena jumuiya tukafanya muhadhara, ananiambia aje kwamba jumuiya hapana, ni kuaibisha Uislamu mbele ya makafiri. Yuko anasema hivyo, humu humu wenyewe anapiga ramli, wako Waislamu na wakafiri. Kuna kuaibisha Uislamu kuliko kuwapandisha jini mbele ya kafiri. Unaambia make ndo alimroga. Pawe jini, pawe aibu kwenda kubainisha, maana yake kuna wateja wake wengi wako Buyenzi wasioni. Samanini Waislamu na kuelezeni, kufika tarehe 20 nauliza kadi hakuna wala nini hakuna, nikaona acha ni wai. Ndio mimi nikafanya pirika kualika mashehe na kuomba uwanja huyu, nikaona kwamba ni era tarehe tulipatana tarehe 29 isipiti. Anasema hapana, tulienda kwa markazi tukakosa sale, wametupa tarehe 13. Nikamwambia hapana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza. Swala na amani zimwendee mbora viumbe, yeye na ali zake na masahaba zake na kila mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yuko tayari kushikamana na mafunzo yake yaliyo mazuri mpaka siku ya malipo. Nasi tukimwomba Allah atuweke miongoni mwa waja wema. Naam, kama vile nilivyoulizwa na ndugu yangu kuhusu kifo cha Sheikh Yusuf na kuhusu harakati na juhudi za Sheikh Yusuf katika uwanja wa da'wa. Kwanza kabisa nitaanza kuzungumza kwamba nafsi zetu zinapata uchungu na macho yanadundua machozi, na hatuwezi tukasema ila kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Na hakika kufarikiana na Sheikh Yusuf ni msiba mkubwa sana kabisa katika uwanja wa da'wa. Tumeshirikiana na mwalimu wetu na Sheikh wetu katika uwanja wa da'wa sehemu tofauti. Alikuwa ni mtu wa juhudi sana kabisa Sheikh Yusuf. Nakumbuka kuna baadhi ya nyakati kila tulikuwa tukimfata Sheikh na kumuomba ya kwamba tupangilie vikao tofauti kuhusu kuwapiga vita watu wa bid'a na washirikina na wengineo. Wallahi Sheikh alikuwa hakatai, na hata kwamba atakuwa na harakati zinginezo, lakini ukimwomba kwa ajili ya Allah kuhusu jambo la jamii, Sheikh wallahi alikuwa yuko tayari kwa muda wote.
Shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu, kwenye kitabu. Hiyo kinyume cha hapo ni kudanganyana, mudahana. Wao katika mabaya mwe mnakwenda nao tu, watu wasione kama tumesambaratika, tuwe pamoja. Na Mtume kisha ashiria kwamba kusambaratika katika huyu umma kutakuwa watu wakitaka kuelewana waelewane kwa kitabu na sunna. Kwa hivyo ala asah al-aqwal, kauli ambayo tunaitegemea, wao si makafiri, wao ni wapotevu, warudi katika haki insha Allah. Na watu tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alainishe roho zao. Lakini jambo nachelea kumlingania mtu wa tablighi, mbona umlinganie mwizi na mlevi na mzinifu? Haya nakuelezeni. Kuna vitu kama katika hapo katika hili kundi, wao wanatuona sisi Kama ndio wapotevu, wao ndio wameongoka. Haya nakwambia, tunaona katika rai za wanavyoni, Sheikh Ibn Baz alikuwa ni mufti alim. Subiri kidogo Sheikh, dakika mbili sizidishe. Alikuwa ni alim, yeye katika fatwa zake alisema hivi, mjuzi kutoka na tablighi kwa kuwaelekeza inajuzu, yeye hajatoka nao kwa sababu haoni wala hawajui. Jamaa tu tablighi, toka nao uambie qala Allahu qala Rasul. Wenyewe walishafundisha kauli ya Muhammad Ismaili Zakaria, huwezi kuwabandua.
Nakumbuka mmoja miongoni mwa vikao ambavyo tumekaa na Shekhe 13, niko namuonesha na kumkumbusha hali ya kuwa nafahamu namna gani ushia umekithiri katika nchi ya Burundi. Wallahi shekhe akaniomba kwamba fanya juhudi na upitie baadhi ya mashekhe ili tuandae kikao cha kuupiga ushia vita. Na mashaallah tulifanya kikao na shekhe aliandaa mada nzito, na kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, wallahi ushia ulizidi kushuka chini na CD zipo. Hicho kikao kilifanyika hapa Jumuiya na walishiriki mashekhe wengi tu na baadhi ya maikhwa wengi tu.
Ndugu zangu Waislamu, mimi kabla ya kuzungumza lolote naanza kuwazindueni ambao waliohudhuria muhadhara huu. Haya yanafanyika, msione ajabu kwa haya yanafanyika, yalitangulia tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume anapowatolea Waislamu mawaidha ya kuwanufaisha, wanaikaa makafiri kule nje ya msikiti, wanaambizana kwamba fanyeni zogo ili wasisikii maneno ya Mtume, huenda sauti zenu zitakuwa za hali ya juu mkashinda. Tizameni, sisi katika muhadhara kuwaelimisha Waislamu, tuko katika uwanja wetu, hatukuingia katika nyumba yao. Pilipili iko shamba inakuwasha vipi? Sikilizeni vile Qur'ani inaeleza, sikila vile Mwenyezi Mungu anakufahamisheni katika Qur'an. Wako wengi wameshatoka kule nje, wengine masikio yako kule, wanasemaje? La tasma'u lihadha alquran walghau fihi la'allakum taghlibun, msisikilize hii Qur'ani ya Mtume, fanyeni zogo ili sauti zenu zitapindukia. Tizameni sasa, wao wako kule, tumeona tangu vile tunawaona wanakuja kufanya maandamano, wanakuja kufanyia muhadhara na wao fasi tuko Waislamu, kuweni macho, msileti fujo. Hizi ni mbinu za uvurugaji.
Na hivyo hivyo tena tulimuomba shekhe kushirikiana na sisi kuhusu ruqya za kisharia, baada ya baadhi ya watu wengi tu kudai kwamba wanasomea watu ruqya, lakini ndani ya ruqya zao mlikuwa shubuhati za shirki na mengineyo. Shekhe alipoombwa kushirikishwa kuhusu hicho kikao cha kuwapiga watu kama vita, wallahi shekhe alikubali ombi letu na tukashirikiana na mada ikafika na masha Allah khairi ikaonekana. Kwa ufupi ni kwamba wallahi shekhe alikuwa na juhudi kubwa sana, na ninachelea, sikate tamaa, ninachelea huenda asije tena akapatikana mfano wa Sheikh Yusufu nchini Burundi. Hatukate tamaa, lakini mambo yako wazi, mashekhe wako wengi na wasomi wako wengi, lakini kumpata msomi kama Sheikh Yusuf, kumpata mwanajuhudi kama Sheikh Yusuf huenda tena tusibahatike, lakini tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tena Atujalie kutupa mfano Sheikh Yusuf ima zaidi ya Sheikh Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala amweke Sheikh wetu sehemu nzuri na amuondolee adhabu ya kaburi na atukusanye sisi naye na mtume wetu Muhammadin hiyo siku ya Kiyama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kumsikiliza Sheikh Muhammad Muhammad Abu Turab, tunaye hapa mbele yetu ni Sheikh Abdul Jabbar, ikiwa ni mmoja katika wanafunzi kongwe wa marhum Sheikh Yusuf Mahmudu, na ikiwa pia alioshirikiana naye katika uwanja huu wa dawa, ikiwa hapa Bujumbura na hata kwenye mikoa ya nchi yetu tofauti hii ya Burundi na hata nje ya nchi kwa ajili ya dawa. Hivyo tutamwomba naye inshallah atueleze angalau kwa ufupi kunako kifo cha mzazi wake, shekhe wake, mwalimu wake, na akiwa ni shekhe wa umma mzima, walau kwa ufupi insha Allah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kifo cha Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah ni msiba, sio kwa familia yake pekee wala sio kwa nchi yetu ya Burundi tu, bali ni kwa jamii nzima. Ukitizama mafundisho yake, nafasi alipofika, kwa kweli ni msiba uliokuwa mkubwa. Sheikh aliumwa muda wa kutosha, lakini wakati wote mtu ulikuwa ukimtembelea ulikuwa unamkuta kwa kweli Sheikh yuko imara kabisa, na usishangae wallahi, mwishoni mwishoni wa uhai wake kabisa, waliomtembelea walishuhudia, waliokuwepo waliyaona Sheikh wanamkuta yuko katika hali nzito, lakini yuko anasoma Amana Rasul, aya anamimina aya, yuko kwenye kitanda rahimahullah. Na masha Allah, kalimatu tauhid, kalimatu ikhlas, kalimatu islam, kalimatu taqwa ilikuwa mdomoni mwake mara kwa mara mpaka pumzi yake ya mwisho, akisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na hasa kata kuonyesha kwa kweli alikuwa ni mtu wa umma. Sheikh mwishoni wa uhai wake alitumia fursa pumzi zake za mwisho kutoa samahani kwa waliomkosea pembe nne za ulimwengu mzima. Hilo neno kwa kweli neno kubwa na ni zawadi kubwa ambayo Sheikh kawachia umma. Alitaka ende moyo uko safi kabisa,
Ndiyo maana tumeamua kwa ajili ya muda wetu, tutapopanga na wenzangu wako hapo akina Sheikh Dunia, insha Allah tutoe taratibu itakuwepo. Tumesambaratika muda mrefu sana mpaka tumekuwa kama vile mbwa mwitu umla kondoo aliyoko mbali ya mchungaji. Mwenyezi Mungu ataleta kheri insha Allah, atuletee taufiki na umoja, sababu bila shaka mbwa mwitu kama alivyosema Mtume umla kondoo aliyoko mbali ya mchungaji. Sio chini ya miaka 8, miaka 10 tunafarikiana mpaka tumekuwa katika uwanja wa dini. Ndugu Waislamu, tumekuwa kama vile wacheza mpira, pako wa Enteri, sijui pako wa Vitalo. Dini sio hivyo. Dini tuwe kitu kimoja, tumuheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuwa kila shekhe ana wafuasi wake, tunaigawa dini, tutafikia wapi?
na masha Allah alikuwa mara kwa mara unasikia hata talbia kama kwamba yuko tayari akimuitika Mola wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kwa kweli kifo chake ni pengo kubwa sana katika nchi yetu hii ya Burundi, na ndiyo maana tunaitumia hiyo fursa kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa sisi ambao waliotuacha nyuma, Allah atupe ushujaa aliokuwa nao na atuwezeshe kufanya kazi na kudumisha aqida sahihi aliyoifundisha shekhe kwa muda wa umri wake wote, na hasa kirakizi sana kwenye kitabu na sunna, hasa maisha yake mazima. Tunamwomba Allah mlaze mahala pema peponi, na sisi atukubali tuwe watumishi katika umri wetu wote ambao umebaki, tudumishe mafundisho aliyotuachia mwalimu wetu Shekhe wetu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah.
Taleta ushahidi wa aya nyingi kuonyesha kwamba kitabu ndiyo huda na sunna ndiyo huda. Wayattabi, na akaifata, ghaira sabili lmuminin, njia isiyokuwa ya waaminifu, njia ya maswahaba. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule kule alikoelekea. Lakini kila mambo, kila vitendo vina malipo yake. Kheri na malipo yake, njia ya kheri na malipo, na njia ya shari na malipo. Wanuslihi jahannam, na tutamfikishia katika moto wa jahannam. Wasaat maswira, na mafikio mabaya yaliyoje kufikia katika moto wa jahannam. Nani mwanzilizi wa hili kundi? Mwanzilizi wa hili kundi ni mtu anayeitwa, nukuluni jina lake ndugu Waislamu, kule kwenye nadwa walitaka kuchengeti kuna Muhammadi Ismaili na Muhammadi Zakaria. Wallahi wanataka kuchenga utazumuta unyako. Mimi nimekaa mbele yao Sheikh. Huyu amezungumza hapa, anazungumza wako wawili, pako Muhammadi Ismail na Muhammadi Zakaria. Sasa huyu Muhammad Zakaria sio Muhammad Ismail. Anaona kama ni watoto wadogo maskini, hawajui jamaa tu tabligh. Mimi nawajua de A a Z, de alif a ya. Ili kundi nimelifanyia makundi yote ya ubatili, sababu nilikuwa mjini, niko shekhe mimi mwenyewe niliyafanyia utafiti mrefu sana. We niambieni niitwe Ijumamosi na nende bila kujitayarisha, nimefika usiku na kesho saa 3 muhadhara. Mpaka wale waliniita wasema chukua basi vitabu ulale navyo, utupie tupie jicho yenu. Na waridhisha tu kuwapoza vitabu wekeni hapo. Nitasoma vitabu saa ile ya usiku. Ni makundi Waislamu tumezamilia katika kuyafanyia bahthi,